Kwa sababu hizi tano ndiyo maana haupendwi na wanawake. Wanaume wengi wanaingia kwenye mahusiano na wanawake, wanashangaa, anakaa na mwanamke wiki mbili, mwezi, yule mwanamke ghafla anakatisha mahusiano na hataki tena kumsikia. Mwingine hadi anamblock, anakuwa anashindwa kuelewa sababu ni nini, na hiyo hali inakuwa inatokea mara kwa mara, sio kwa mmoja, sio kwa wawili, yani inatokea. Sasa mimi hapa leo nimekuletea sababu 5 zinazosababisha wanawake wasikupende. Sasa bila kupoteza muda, twendeni moja kwa moja kwenye tabia hizi 5 ambazo zinasababisha wewe mwanaume usipendwe na wanawake. Sababu ya kwanza inayosababisha wewe mwanaume usipendwe na wanawake, una muonekano mbaya. Hivyo watakupendaje kama muonekano wako wenyewe haushawishi, hauvutii? Jamani, watu watakupendaje? Ili watu wakupende au mtu akupende, ni lazima wewe kwanza ujipende, ujithamini, uvae vizuri, Lazima. Ndio maana mtu yoyote yule anayejipenda, watu wanajikuta na wenyewe wanampenda tu, hata hawaelewi. Ndio maana mkaka anaweza akaenda sehemu kukawa na wadada labda wamekaa, wale wadada wakimuona wanasema, ah, yule mkaka jamani, huwaga nampenda, mkaka anavaa vizuri, mkaka ananukia, Mkaka yuko smart, Lazima wakupende. Muonekano unamata sana jamani, muonekano unaonekanaje? Unajipenda? Kama mwanaume vaa vizuri, chukua perfume zako, puliza, nukia, Kweli ukitokeza hivi sehemu kweli, ukijipenda unapendeka, ila usipojipenda hakuna yoyote atakaye kupenda. Mtu anaona yani niwe na yule mkaka alivyokuwa rafurafu vile, hata marafiki zangu nitamtambulishaje naye? Yani nitaenda naye wapi? Kwa sababu hajui hata kuvaa, hajui hata kuwa smart. Nitaenda naye wapi? Atanitia aibu. Jamani, inakuwa haifai. Wanawake sisi tunapenda mwanaume ambaye anajipenda, mwanaume anayenukia, Yani hata ukikaa hivi karibu naye unasikia raha. Sio mwanaume anakuwa ananuka kikwapa, mwanaume ananuka ile, unajua wanaume nyie, tunasema ukweli jamani, tunaambiana ukweli, Wanaume mna ile harufu fulani strong sana, yaani jasho la mwanamke na mwanaume linatofautiana. Kwa hiyo sasa we mwanaume ukishajijua hivyo una kajasho kale, tafuta marashi paka, Vaa nguo safi, nyosha pasi, yaani thamini muonekano kwelikweli. Jamani, hata nyie wanaume si mnapenda mwanamke ambaye anavaa vizuri, mwanamke ambaye anapendeza, Hata ukiwa naye unasikia raha, mwanamke mzuri anajua kujipangilia. Hata sisi wanawake tunapenda wanaume muwe hivyo. Kila mtu anapenda. Unajua raha yake ni nini? Raha yake ni kwamba ukiwa na huyu mtu, hata ukikutana na marafiki zako unasikia raha, Huoni aibu kuwatambulisha kwa huyu mtu wako. Hata wakimuona wenyewe wakitoka hapo wanasema, ila jamani mtu wake, yuko smart huyo kaka. Usmati jamani unakubeba kwenye mambo mengi. Hivi unajua mtu ukiwa tu smart hata kama huna hela unaonekana una hela. Hamjui hicho kitu, si mnakijua? Mtu ukiwa smart hata kama huna hela, mtu anaweza yani tu akafika hapo akakuta hapo akajua wewe ni bosi fulani. Uko smart, una attract vitu vizuri. Na katika kuattract vitu vizuri uta attract hata kupendwa na wanawake. Watakupenda tu, watajikuta wamekupenda tu, hautatumia nguvu kubwa. Ila ukiwa hauko smart itakulazimu sasa unapoenda kwa mdada uanze na kuambia kumshawishi, uanze kumpa hela, na unakuta huyo mwanamke Atachukua tu hela zako atakutumia, lakini akikuangalia anaona wewe sio hadhi yake. Lakini ukiwa uko vizuri, ukimfata, mambo hayawi magumu jamani. Mambo yanakuwa mepesi, kwa sababu hata unapomfuata yeye mwenyewe anaona Mungu kanishushia nini, mkaka smart, mkaka ananukia, mkaka inakuwa rahisi hata kukubalika jamani wakaka eh? Kwa hiyo ukijiona hupendwi na wanawake, hebu badilisha namna ya unavyovaa. Anza kujipangilia nguo zako, anza kuwa msafi, anza kunukia. Utakuja kunipa majibu, nakwambia ukweli. Wakuwa msafi, nukia, pendeza, lazima utapendwa na wanawake. Sasa haimaanishi ukipendwa na wanawake sasa na wewe sasa ndo uanze sasa kuwa yani uko na huyu, uko na yule, uko na yule. Hapana, hiyo sio maana yangu. Maana yangu ni kwamba wakisha kupenda unachagua mmoja, unaingia naye kwenye mahusiano. Lakini sasa sio sasa wewe uanze tu kuwa sasa kwa sababu wananipenda unaruka na yule, kesho na yule, kesho kutwa na yule. Kuna magonjwa. Chagua mmoja, tulia naye, endelea kumaintain kuwa msafi, kuwa bora kwa ajili yake na kwa ajili ya mahusiano yenu. Tabia ya pili inayosababisha wanawake wasikupende, una makelele. Kama mwanaume jifunze kutokuwa unaongea sana. Sisi wanawake hatupendi mwanaume ambaye anaongea sana na makelele, hatupendi. Ndiyo maana Mungu alipomuumba mwanamke na mwanaume, mwanamke ndo alipewa kuongea sana kuliko mwanaume. Umeshaona hiyo tofauti? Sasa mimi nikiwa naongea sana halafu tena nikutane na mwanaume anayeongea kama mimi, hivi jamani, hapo inakuwaje? Inakuwaje? Mwanaume usiwe na maneno mengi. Mwanaume anaongea maneno machache halafu yenye point, ananyamaza kimya. Lakini sasa eti wote mimi nimepewa kuongea, tena nikutane na mwanaume anayeongea. Sasa hapo tunakuwa utafikiri vile wote tumechanganyikiwa, maana tukianza kuongea ni kelele hapo, nani anamsikiliza mwenzake? Hakuna, hakuna wa kumsikiliza mwenzie wala wa kumcalm down mwenzake. Wanawake jamani, si tuna makelele. Nyewe wanaume mnajua, wanawake tuna makelele, wanawake tuna maneno mengi. Ili uweze kumhendo mwanamke, lazima wewe mwanaume usiwe na wewe na kelele. Usipokuwa na kelele, manake yeye wakati ana makelele, wewe utaweza kumshusha ili atulie. Sasa yeye ana makelele na wewe una makelele, huyo mwanamke hawezi akakupenda. Wanawake tunapenda mwanaume ambaye mimi sawa, nimepewa kuongea maneno mengi, nimepewa makelele, ila na mwanaume ambaye akiniona nina makelele anaweza akanishusha, akanituliza, tukakaa tukazungumza. Sio tena mimi na makelele na mwenzangu ana makelele. Hapo mambo hayawezi kwenda hapo. Yaani hamuwezi kuelewana. Utajikuta wanawake hawakupendi. Alafu wewe unakuwa unakaa unajiuliza, hivi kwa nini unakaa na mtu kwenye mahusiano, mtu anaondoka ghafla tu hataki tena kuendelea na wewe kwenye mahusiano kwa sababu ya makelele. Kuna wanaume wana magubu jamani. Si ni ukweli? Kuna wanaume wana gubu, mwanaume ana kelele, anaweza akawa upo naye kwenye mahusiano tu, lakini yani mkionana ni kelele, mkikaa ni kelele, yani kelele kelele. Mwanaume ana maneno mengi, anaongea, akianza hapo kuongea mpaka we mwenyewe akili sasa inachoka. Hapana, mwanaume lazima ujifunze kuwa na maneno machache. Alafu kitu kingine, ngoja niwaibie hii siri wanaume. Mwanaume ukiwa huongei sana, unaheshimika. Mimi nakwambia ukweli, mtu yoyote asiyeongea sana anaheshimika, kwa sababu anaongea pale anapotakiwa aongee, na tena akiongea anaongea vitu vichache lakini vyenye maana. Huyo mtu anaheshimika sana. Ila mtu akiwa anaongea ongea sana hawezi akaheshimika. Yaani anaweza akawa anaongea kitu mtu hata asimsikize, ah, bwana huyo nishamzoea bwana, ana maneno kama nini huyo mwanaume eh? Heshima yako kama mwanaume inashuka. Usiongee sana, kuwa mtendaji, lakini pia kuwa na maneno machache, usiwe na kelele. Ukiwa na kelele zinamfanya huyo mwanamke asikupende, kwa sababu anaanza kukuona kama ni kero kwenye maisha yake. Yaani ukifika yeye anakosa amani, kwa sababu anajua kabisa kelele zimekuja. Kelele hapa zitaanza. Hivi unajua kwa nini mwanaume akaambiwa yeye ni kichwa? Kichwa ndo kina ubongo ambao una control mambo yote. Kwa hiyo wewe kama mwanaume ambaye ni kichwa, maana yake unatakiwa ujue kuweza kumcontrol huyo mwanamke, kucontrol emotion zake, kucontrol hasira zake, kucontrol yani kila kitu alichonacho uweze, kwa sababu wewe ni kichwa. Kichwa ndo kina ubongo ambao una control vitu vingine. Jamani, si kila mtu ndo maana ana ubongo huko hapa kichwani, si ndio? Kichwa ndo kinachotoa mawazo kwamba hapa niinuke, hapa nifanye hivi, hapa nifanye vile, kwa sababu ndani yake kuna ubongo unaoweza kucontrol mwili na kila kitu. Kwa hiyo mwanaume ukiitwa kichwa, maana yake unatakiwa wewe uweze kumcontrol huyo mwanamke na kucontrol mahusiano na kila kitu kikae sawa. Sasa na wewe ukiwa na makelele kweli, sasa inakuwaje jamani? Haifai na haitakiwi. Ili mwanaume upendwe, acha kelele. Ukiwa na makelele utajikuta wewe unachukiwa tu. Unaingia mahusiano na huyu anakuacha, na yule anakuacha, kumbe kisa makelele yako. Sababu ya tatu, kwa nini wanawake hawakupendi? Huna malengo, upo upo tu. Hakuna mwanamke ambaye anapenda mwanaume asiyekuwa na malengo. Mwanaume ambaye yeye yupo yupo tu, anakaa kijiweni kuanzia asubuhi, jua mpaka linazama, anarudi nyumbani analala, anatoka anazunguka zunguka tu, hana cha maana chochote ambacho anakifanya. Hakuna mwanamke ambaye atakupenda. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anawaza huyu mwanaume hivi leo nikasema sasa labda nakuwa naye Tunajenga familia, tutajenga familia ya aina gani? Watoto wataishije? Maisha yetu yatakuwaje? Kwa sababu wewe hujitambui, umekaakaa tu kizembe kizembe, na wewe ndo baba wa familia ambaye utategemewa. Kuna watoto watakuja, kuna mke wako utatakiwa umhudumie, kuna vitu mbalimbali viko vingi vya kufanyika, ila wewe upo upo. Utajikuta kila mwanamke unayemwendea na kukataa, kila utakayemsogelea na kukataa. Huna malengo yoyote. Na hii kwenye upo upo tu hivi. Unajua mwanamke ama sisi wanawake, napenda kujitolea mfano mimi kuwaambia kwa sababu mimi nahisi ni mfano mzuri wa kuwa najitolea mimi. Kwa mfano mimi mwanamke, si ndio? Siwezi kuwa na mwanaume ambaye ninamuona hana malengo, yupo yupo tu kakaa kizembe. Hapana, sitaweza kuwa na huyo mwanaume, kwa sababu sisi wanawake huwaga tunafikiria kwamba hivi huyu mwanaume leo mimi nimesema nimezaa naye labda mtoto, mtoto wangu ataishije? Mtoto wangu atakula nini? Mtoto wangu atasoma vipi? Mtoto wangu atakuwa kwenye mazingira gani kama yeye tu haelewi maisha yake yakoje?
Yeye mwenyewe tu anashindwa hata kupata mahitaji. Vipi kuhusu familia? Vipi kuhusu mimi mwanamke? Vipi kuhusu mtoto nitakayemzaa? Wanawake ndivyo tunavyofikiriaga. Sawa, mwanamke anaweza akawa na wewe hauna pesa. Tena wanawake katika hilo hawanaga shida. Wanawake wengi sana ambao wanaweza kuwa na mwanaume wanaanza naye sifuri kabisa, wanatengeneza maisha, si ndio? Wako wengi mpaka mwisho wa siku wanakuja wanapanda wanapanda wanapanda, wanafanikiwa. Lakini mwanamke pia ataangalia huyu mtu hana pesa, je, ana malengo? Je, ana mipango? Sasa wewe akikuangalia upo upo, una malengo, una mipango, yani wewe upo tu ili mradi pakuchwe ulale, pakuche uamke, uzurule, yani hujielewi kwa kifupi tuseme hivi eh? Hapana, utajikuta unamfuata mwanamke anakukataa. Pengine labda mnaishi hapo kwenye mtaa, kwa sababu kwenye mtaa watu wanajua kama wewe unafanya kazi fulani, watu wanajua bwana yule kijana fulani anafanyaga kitu fulani bwana, ni mpambanaji. Si mmeshawahi kusikia? Namuona kijana, watu wanasema kijana yule mpambanaji sana yule, tafutaji kweli kweli yule kijana eh? Watu wanajua. Na mwingine wanasema kabisa yule kijana yule hamna kitu, yule kijana kazi yake kushinda kijiweni tu, kazi yake kuzunguka zunguka, hakuna cha maana anachokifanya. Inajulikanaga jamani, mitaani ambapo tunakaa, si ndio? Hizo stori zinakuwepo. Sasa ukiwa kijana ama mwanamume wa aina hiyo, hakuna mwanamke atakupenda. Mwanamke atakupenda pale ambapo hata kama huna, lakini unapambana kutafuta. Kwa hiyo mwanamke hawezi kukupenda kama tu umekaakaa hivi kizembe kizembe, hawezi. Utakuwa unamfuata kila mwanamke anakukataa kwa sababu umekaa kizembe, una malengo, una future, upo upo tu, hakuna mtu atakutaka wala kukupenda eh? Na wanawake kwanza watakuchukia. Hamjawahi kuona wanawake anakuwa na mwanaume ambaye yupo yupo tu, hafanyi chochote, hapambani chochote, anakuwa naye hata familia inamkataa. Mwanaume gani huyo? Mwanaume yupo yupo tu, tunamjua huyo eh? Kijana huyo hajitambui, yupogi tu kijiweni, anakaa kaa kazi yake kuzurura. Huyo ni mwanaume wa kuwa naye kweli eh? Familia yenyewe inachachamaa, haitaki, kwa sababu kijana huyo anajulikana hafanyi chochote. Utajikuta unakataliwa kila sehemu. Sababu ya nne inayosababisha wanawake wasikupende, unajisikia sana. Hivi unajua, unaweza ukawa wewe unavaa vizuri, unanukia, mpambanaji, hauna makelele, lakini wewe una tabia ya kujisikia. Ukiwa unajisikia, wanawake watakuchukia, hawatakupenda. Yule kaka kweli ni mtanashati, kweli ananukia, kweli anapendeza, lakini kaka anajisikia yule, simpendagi tu. Hamjawahi kusikia hivyo? Yaani mtu anakuwa hapendwi kwa sababu ya kujisikia kwake. Anaweza pita hapo anakuta watu wamekaa, siwasalimie, yeye akapita na nini na simu, ajifanya watu hawaoni. Yani ile kujisikia yeye ndo yeye, yani tamwambia nini? Kwa sababu labda ana biashara, ana kazi anafanya, basi yani anajisikia kweli kweli. Na kuna watu wengine jamani, kwenye hii kujisikia, kuna watu wengine wanaambiwaga wanajisikia lakini hawajisikii. Hiyo nayo pia ipo. Ni basi tu kwa sababu jinsi yeye anavyoonekana, jinsi anavyovaa, jinsi anavyotembea, ndo tembea yake tu. Basi watu wanaanza kumwambia kwamba anajisikia. Mwingine ndo tembea yake, labda unajua hata kwa sisi wanawake kuna mwanamke mwingine amezaliwa tu, yani ana mtembeo fulani catwalk labda ile, yani ni natural. Akitembea nakwambia hivi, ana kisauti fulani, wewe jamani nini sijui, watu wanamuona anafanyaje, anajisikia, kumbe hajisikii. Lakini kuna wengine ambao wanajisikia kweli, yani ni tabia yake tu, anajisikia, anajiona yeye ndo yeye.
Wanawake sisi hatupendi mwanamume wa hivyo anayejisikia. Tunapenda mwanaume ambaye ana kazi yake, anavaa vizuri, lakini ni mwanaume asiyejisikia, anawajali watu, akiwakuta watu wanawasimamisha, anawasalimia, yani yuko nomo, lakini anafanya mambo yake, hajisikii, hajioni kwamba yeye ni wa thamani kuliko watu wengine, hawadharau watu wengine. Sisi wanawake tunapenda mwanaume wa hivyo, kwa sababu mwanaume wa hivyo ni mwanaume mzuri, Ila yule anayejisikia na kudharau wengine, kuwaona sasa wengine hawafai, yeye ndo anafaa. Sisi wanawake kwa kweli mtu huyo hatumpendi. Na kwanza mtu huyo tunamchukia kwa sababu tunaona yani anajisikia hivi. Yani kwanza hata wanawake unashangaa hata hawawi karibu na wewe ukiwa na tabia ya kujisikia. Maybe una usafiri wako na nini, basi wewe ukifika pale unaona kama yani unaweza ukampata mwanamke yoyote yule kwa sababu ya maisha yako ulionayo, kwa sababu una hela kidogo, basi wewe unaona yani unaweza ukafanya kitu chochote kile kwa mwanamke. Unaharibu brother. Yani unaharibu kwa sababu wataambiana kwamba huyu kaka ana tabia mbaya, anajisikia. Kwa hiyo wote watataka kukomesha. Hakuna mwanamke utamfuata hivi atakunanilia, atakukubalia. Kila mwanamke atakukataa kwa sababu unajisikia. Watakaa huko watasimuliana. Hey, nakwambia huyo kaka anajisikia, ana kagari, nakwambia hivi. Basi anajiona, nakwambia yani yeye ndo yeye. Yani anajiona kwamba anaweza kumpata mdada yeyote yule. Simpendi kweli. Habari zitaenea. Na jamani, wanawake wanakaaga wanasimuliana mambo mengi tu kuhusu wanaume. Mi simpendi kweli yule kaka, anajisikia sana yule. Yani anajisikia kweli kweli, anadharau watu. Kwa hiyo mwanaume ukiwa unajisikia, hautapendwa na wanawake, watakuchukia kwa sababu ya tabia yako mbaya ya kujisikia. Na kujisikia jamani, sio tabia nzuri, ni tabia mbaya. Kama wewe mwanamume una tabia ya kuwa wewe unajisikia, unadharau watu, unawaona watu hawana thamani, wewe ndo mwenye thamani, unaona wengine yani hawafai, unawaona wengine hivi, hiyo tabia ni mbaya. Na kama mwanamume una tabia hiyo, badilika, sio tabia nzuri. Sababu ya tano inayosababisha wanawake wasikupende: unapokutana na mwanamke unaanza kumsifia kuhusu umbo lake. Mwanamke hawezi akakupenda. Utajikuta wewe kila mwanamke unayemfuata anakukataa, kwa sababu sisi wanawake tunaamini ya kwamba huyu mwanaume maana yake hajanipenda, amenitamani, ametamani muonekano wangu, ametamani umbo langu. Maana yake huyu hayuko kwa future, huyu yuko kwa muda tu, akipata anachokitaka huyu atapotea. Hicho ndo kitu ambacho akili zetu wanawake zinatuambia juu yako wewe. Sasa mwanaume unapomfuata mwanamke usianze unajua una umbo zuri, yani nakwambia wewe, yani ni mzuri, yani sijui nini. Kaa na mwanamke mwambie, yani nimependa tabia yako, hata kama ni kweli umbo lake limekuvutia uzuri wake umekuvutia, kwa sababu jamani, kusema ukweli ni kwamba wanaume mnavutiwaga kwa sababu ya kile mnachokiona, sura ya mtu, umbo lake, namna anavyotembea, hivyo ndo vitu vinawavutia. Kuvutiwa kwa mwanamke kuko kwenye macho yenu. Huo ni ukweli jamani, tunajua, lakini usianze kuja kuniambia unanifanya mimi niwaze vingine, sijui mnaelewa. Wewe hata kama hivyo ndo vimefanya uvutiwe na mimi, lakini ukikaa na mimi usiniambie umbo lako, sijui sura yako, sijui nini. Usiniambie. Niambie bwana, mimi nimekupenda, mimi nina malengo na wewe, 1 2 3, natamani mwisho wa siku tujenge familia, ninatamani nije nikuoe.
Niambie hivyo vitu. Ukianza kuniambia umbo langu, sijui jicho kama goroli, sijui kitu gani, ninajua kabisa wewe umenitamani. Na wewe ukipata unachokitaka unapotea wewe, unakimbia wewe kama mwendo kasi, sitakuona. Kwa hiyo ili mwanamke akupende wewe mwanaume, unapomfuata usianze kumsifia muonekano wake, sijui uzuri wake na nini. Njoo ki gentleman, tumia akili yako mwanaume vizuri. Mwambie mimi nimekupenda. Nataka nikuoe bwana. Yaani nilivyokuona tu nikasema mke wangu huyu hapo. Naanza kuwafundisha sasa. Nilivyokuona tu nikasema yes, huyu ni mke niliyekuwa namtaka. Hayo mengine yatakuja baadaye sasa. Kwamba ila we bwana ni mzuri. Una umbo zuri, una sura nzuri, una macho mazuri, tabasamu lako zuri. Sasa hapo unamwagia sifa. Lakini sio tu mara ya kwanza eti mnaonana pup, tayari umeshaanza umbo lako, unajua manake hivyo ndo vilivyokuleta hivyo hivyo. Unakuwa unajiweka kwenye danger ya kukataliwa bila wewe mwenyewe kufanyaje? Kujua. Si ni ukweli jamani? Sababu hii ni ya nyongeza. Sababu ya sita inayofanya wanawake wasikupende, huna pesa. Hawakupendi kwa sababu wewe huna pesa, sio mtafutaji. Mwanaume lazima uwe na pesa. Ni muhimu jamani mwanaume kuwa na pesa. Kwa sababu jamani, mwanamke anafikiria huyu mwanaume nakuwa naye, lakini mwanaume huyu hana pesa, ni kustruggle kila kukicha. Kwani jamani, mahusiano mangapi yamevunjika kwa sababu tu hakuna pesa? Ni mangapi? Ni mengi. Pesa ni muhimu wewe kama mwanaume kuwa nayo, inaleta ladha kwenye mahusiano, inafanya mahusiano yawe bora. Ndio maana jamani, saa hizi wanawake wengi hawawi na wanaume ambao hawana pesa, wanakuwa na wanaume ambao wana pesa ili wasiteseke, ili wasihangaike. Na kiukweli ni halali kuwa na mwanaume mwenye pesa, sio dhambi. Unajua kuna watu ambao yani ukiongea labda hivi kwamba mwanamke awe na mwanaume mwenye pesa, anaona ni kama vile yani haifai, haitakiwi. Hapana, inatakiwa. Ndio maana mwanamume unatakiwa utafute pesa. Mwanamke hajaumbwa kuhangaika, mwanamke hajaumbwa kuteseka. Na kwanza, mara nyingi mimi nawaambia ukweli, mimi jamani, hapa tulisema, jamani, hapa mimi nilisema tutaambizana nini jamani? Ukweli mchungu kabisa, lakini utatusaidia. Wanawake wengi wameshaona ya kwamba wanaume sasa hivi wana tabia moja ambayo sio nzuri. Mwanamke anakuwa na mwanamume kwenye mahusiano, anamkuta hana kitu, anapambana, anasimama naye, wanahangaika wote. Akishafanikiwa anamuacha, anapata mwanamke mwingine ambaye anaona sasa huyo ndo hadhi yake. Pengine alikuwa naye huyu kwa sababu ya hali yake ngumu tu. Kwa hiyo sasa hivi na wanawake nao wameona, aha, kumbe sisi ndo tunakuwa wajinga. Kwa hiyo nao wanatafuta wanaume wenye vipato na wenye pesa tayari, kwa sababu mwanaume naye akiwa hana pesa jamani, anakuwa bado hata hajajua anachokitaka. Ndio maana anaweza akawa na mwanamke ambaye ameanza naye chini, akifika pale amepata hela anamuacha, kwa sababu yule sio chaguo lake, ila alikuwa naye tu kwa sababu ya hali yake ngumu. Ila ukimkuta mwanaume amefanikiwa, maanake anajua anachokitaka. Akija akikwambia nakupenda, ile nakupenda anamaanisha. Hakuambii nakupenda kwa sababu hana pesa, hakuambii nakupenda kwa sababu ya hali yake ngumu, bali anamaanisha anakupenda kweli, kwa sababu kama hela anazo, kama maisha tayari anayo.
Kwa hiyo mwanamke akipenda hela sio kitu kibaya pia. Ni nani anayetaka kuteseka kwenye hii dunia? Eh? Ni nani anayetaka kuhangaika? Hakuna. Yateseke, mkipata ukale hela na chaguo lako. Kwa sababu kuna wanaume wana tabia hizo. Na mwanaume kiuhalisia akiwa anampenda mwanamke hawezi kuteseka naye. Na ndio maana wengi anateseka na mwingine, ila kwenye kuenjoy anaenjoy na yule anayempenda. Huo ndo uhalisia na ndo ukweli. Wanaume mnaenjoyigi na watu mnaowapenda. Kwa hiyo na siku hizi wanawake nao wanatafuta mwanaume ambaye tayari ameshajipata, na sio dhambi. Mwanaume tafuta pesa. Unakataliwa na wanawake kwa sababu huna pesa, hawawezi kukupenda. Ni nani anataka ateseke? Hakuna anayetaka kuteseka. Hata wewe mwanaume hupendi kuteseka. Sasa kwa nini unataka mwanamke ateseke? Hapana. Hii inauma hii. Hampendagi kuisikia hii, lakini ndo ukweli hivyo. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kama bado haujasubscribe, unasubiri nini? Hakikisha umesubscribe. Mada zinazokuja jamani ni moto moto. I can't wait guys. Bonyeza subscribe halafu tulia hapo, nikushushie vitu vinakuja kwa ajili yenu. Mimi nawapenda sana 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 guys. Tukutane kwenye video inayofuata. Bye bye. Mwa, mwa, mwa.